Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusikili, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majina yetu haya yangekuwa sasa
Australia ni nchi iliyopo katika bara la Australia na nchi ya Jumuiya ya Madola. Peke yake inaunda bara la Australia lililogawanyika katika sehemu ya bara na visiwa vya Tasmania na vingine vidogo vidogo. Ni nchi ya sita kwa ukubwa wa eneo duniani ikiwa na jumla ya kilomita za mraba milioni 7,692,024 na inakadiriwa kuwa na watu milioni 23,843,500 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2015. Kwa miaka mingi nchi hii imekuwa na mahusiano na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, mahusiano ambayo yamegusa nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kisiasa. Kati ya Julai 27 na Julai 30 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefanya ziara ya kiserikali kwa mwaliko wa Gavana wa Australia Mheshimiwa Peter Cosgrove. Ziara hii ya Rais Kikwete imefanyika kwa malengo kadhaa yakiwemo kuimarisha uhusiano na kuendeleza katika viwango vya juu zaidi, na pia kwa Rais Jakaya Kikwete ambaye anamaliza muda wake wa uongozi wa miaka 10 kuaga rasmi na kuomba uhusiano huo uendelezwe hata baada ya yeye kuachia madaraka na kumpa kijiti mwingine. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Australia, Canberra, Rais Kikwete ambaye ameongozana na mkewe Mama Salma Kikwete, kwanza ameweka shada la maua na kutoa heshima katika eneo la mashujaa wa Australia ambao wamepoteza maisha katika vita zikiwemo vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili, pamoja na kushiriki katika operesheni mbalimbali za kulinda amani duniani. Ndani ya jengo hili la makumbusho ambalo pia linatumiwa kwa utalii, Zimehifadhiwa kumbukumbu mbalimbali ikiwemo majina ya askari zaidi ya 102,000 waliopoteza maisha katika vita na majukumu hayo ya kulinda amani.
Who are these in the Western Front. Huge loss. We wanted Australians to remember and understand the sacrifice people made, but also have a way to mark and honour those who lost their lives.
Japokuwa shughuli hii ya kutembelea makumbusho ya mashujaa wa Australia ndiyo ilikuwa ya kwanza kwa siku ya kwanza ya Rais Jakaya Kikwete nchini Australia, mapokezi rasmi yakafanyika katika siku ya pili. Gavana wa Australia, nchi ambayo ipo chini ya Malkia wa Uingereza, Mheshimiwa Peter Cosgrove, ndiye aliyempokea mgeni wake katika ikulu ya Canberra, ambapo Rais Kikwete amepigiwa mizinga 21, kupigiwa wimbo wa taifa na akakagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake.
Australia's Federation Guard! National Salute! Present! Out!
Akiwa hapa katika ikulu ya Canberra, Rais Kikwete amefanya mazungumzo na mwenyeji wake gavana wa Australia Bwana Peter Cosgrove, ambapo viongozi hao wawili wamekubaliana mambo kadhaa. Mapema kabla ya kukutana na gavana wa Australia, Rais Kikwete amekutana na waziri mkuu wa Australia Bwana Tony Abbott, ambaye ndiye mtendaji na msimamizi wa shughuli zote za serikali katika jengo la bunge la Australia mjini Canberra. Bwana Tony Abbott amempongeza Rais Kikwete kwa kuendeleza ushirikiano na uhusiano wa muda mrefu kati ya nchi yake na Tanzania, na kwamba Australia ambayo ina miradi zaidi ya 100 nchini Tanzania katika sekta ya gesi, madini, elimu na kilimo, inaiona Tanzania kuwa mdau muhimu katika maendeleo. Pia Waziri Mkuu wa Australia Bwana Tony Abbott amempongeza Rais Jakaya Kikwete kwa kuheshimu utaratibu wa kikatiba wa kukabidhi madaraka kwa kiongozi mwingine baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Rais Kikwete na Waziri Mkuu Abbott pia wamezungumzia jinsi nchi zao zinavyoweza kuendeleza ushirikiano katika kulinda usalama baharini, kukuza zaidi ushirikiano wa kidiplomasia, kiuchumi na kijamii.
Yeah, okay. Well, Prime Minister, I entirely agree with you that we Australians,
Kwa upande wake, Rais Jakaya Kikwete ameishukuru serikali ya Australia kwa kuchangia katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo na ustawi wa Tanzania, ikiwemo vita dhidi ya dawa za kulevya, utafutaji wa gesi, na pia akatoa wito kwa ushirikiano huo kuendelezwa zaidi.
the United Nations and the Commonwealth, and of course now we work together in the Indian Ocean Rim. We
Tumekuwa tukishirikiana katika masuala mbalimbali kwenye Umoja Mataifa na pia tunashirikiana vizuri kupitia chama chetu cha ukanda wa bahari ya Hindi.
fight against counterfeit narcotics. This year alone, we were able to apprehend over 800 kilos
Na kwa sisi Tanzania tunashukuru kwamba Australia imetusaidia kukamata dawa za kulevya kiasi cha tani 800 kwa mwaka huu pekee zilizokuwa njiani kuingizwa nchini mwetu.
And as you said, our investment and commercial relations have also been growing.
Kama ulivyosema, uwekezaji na uhusiano wetu wa kibiashara umekuwa ukipiga hatua hasa kwenye madini.
I was meeting mines, one cave.
Kuna miradi takriban 100 inayoendelea Tanzania.
As you say, over 100 operations there.
Na pia katika ziara hii nakutana na kampuni kubwa za gesi na mafuta mjini Sydney.
But tomorrow I'm meeting the gas and oil industry in Sydney.
Sisi Tanzania tumepiga hatua kubwa katika ugunduzi wa gesi, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kugundua uwepo wa futi za ujazo trilioni 55.
Notice exploration, gas development. We have exclusive discoveries there since 2010.
Hata hivyo, bado tunahamasisha kampuni nyingine kuja kufanya utafiti na kuwekeza katika mitambo ya kuchakata gesi na kuzalisha gesi asilia kwa ajili ya matumizi ya majumbani.
We have 55 billion cubic feet. However, we invite more exploration, invite companies now to come and develop the LNG, make use of the natural gas to produce other products.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuimarisha uhusiano wetu wa kisiasa ambao sasa tunapaswa kuukuza ili ulete manufaa ya kiuchumi.
So, well, as you rightly said, I'm here to discuss how to further our relationship, political level, which I think investment protection.
Tukubaliane kulinda uwekezaji wetu na biashara zetu ili kupata uhakika na manufaa zaidi.
But otherwise, I'm happy to be here again, Prime Minister.
Well, it's an honor to have you.
Pamoja na kuzungumza na Waziri Mkuu wa Australia akiwa katika jengo hili hili la bunge, Rais Kikwete amekutana na kiongozi wa kambi ya upinzani katika bunge la Australia, Mheshimiwa Gai Brodtmann, na kuzungumza naye, ambapo kiongozi huyu amempongeza Rais Kikwete kwa juhudi zake za kutafuta amani katika nchi za Afrika, na pia amempongeza mke wa Rais Kikwete, Mama Salma Kikwete, kwa kuendesha kampeni ya kuwasaidia wanawake katika sekta ya elimu na masuala ya afya.
You're having conversations on counter-terrorism, and I know that you've done an enormous amount of work in the region in East Africa in bringing about peace and security, and I congratulate you on that.
Najua umekuwa na majadiliano na Waziri Mkuu kuhusu jitihada zenu katika kukabiliana na ugaidi, na najua umefanya kazi kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki katika kuleta amani na usalama, na kupongeza sana kwa hilo.
And I'd also like to take this opportunity to congratulate Her Excellency on the wonderful work that she's been doing on the empowerment of women and girls, particularly in the education and health sector.
Na pia nachukua nafasi hii kumpongeza mkeo kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuwawezesha wanawake na wasichana, hususan katika sekta ya elimu na sekta ya afya.
I understand she's now currently visiting the Sentebale Hospital, which is a fabulous facility here where it helps out women and their families experiencing postnatal issues, and so
Najua katika ziara hii anatembelea hospitali yetu moja hapa Australia ambayo inafanya kazi kubwa katika kuokoa maisha ya wanawake na familia zao.
very beneficial. But I know that you've made some statements just, was it earlier this year?
Shughuli nyingine iliyofanywa na Rais Kikwete na Mama Salma Kikwete hapa Canberra, mji mkuu wa Australia, ni kupanda mti wa kumbukumbu katika eneo lililoungua kwa moto na kusababisha nyumba 500 za makazi ya watu kuteketea na watu kupoteza maisha.
Well, I commend you for the wonderful work you've done here and continue to do.
Nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya hapa na muendelee kuifanya.
I'm sure in the next couple of years when we come back, nobody will know that there was that wicked disaster that lost the whole the forest land here and over 500 homes were burnt down.
Nina hakika katika miaka kadhaa ijayo nitakapokuja tena, hakuna mtu atakayejua kwamba kulikuwa na janga kubwa lililotokea ambalo lilisababisha msitu wote hapa kuteketea na nyumba 500 kuungua moto.
So please keep up the good work. We'll come back next time to see the new forest.
Kwa hiyo endeleeni na kazi hii nzuri.
Thank you.
Waziri anayeshughulikia himaya na huduma za manispaa Shane Rattenbury amemweleza Rais Kikwete kuwa mji wa Canberra wenye wakazi 390,000 umepangiliwa na kupandwa miti na kwamba hilo limefanyika ili mji huu uwe mji wa miti.
The city is a city of trees.
Mji huu ni mji wa miti.
My department is responsible for the management of 770,000 trees in the landscape, and there are many more through people's gardens.
Tuna idara inayoshughulikia miti 770,000 iliyopo katika eneo hili, pamoja na bustani za miti za watu mbalimbali.
And it shapes this city, and it makes the city the bush capital that we are very, very fondly know it as.
Na hii inaufanya mji wetu uzidi kuwa mji wa pori, na tumetoka tu kusherehekea wiki ya misitu.
And we've just finished celebrating Tree Week. And today it's our pleasure to welcome you to the Central Valley of the National Arboretum, where we'll plant this tree as a mark of friendship between our two countries.
Na hii leo tunayo furaha kukukaribisha katika eneo letu la kupanda miti, na utapanda mti kama alama ya urafiki kati ya nchi zetu hizi mbili.
The National Arboretum is our city's newest attraction. It's only a couple of years old, but already it's a very popular place for visitors, both from Canberra and from other parts of Australia and from overseas.
Eneo hili lina umaarufu mkubwa na linatembelewa na watu kutoka Canberra, kutoka Australia yote na hata kutoka nje ya Australia.
It is a collection of rare, indigenous and symbolic species from Australia and across the globe.
Kupanda mti hapa kuna maana kubwa katika mahusiano yetu na viongozi, ambapo watu mashuhuri duniani takriban 50 wamepanda miti hapa.
And this valley tells a story of the diplomatic role the Arboretum plays, and we've welcomed more than 50 heads of state and government and prominent people to plant trees in this valley. And today you'll add to that story, and we're very pleased about that. The real
Eneo hili linaitwa National Arboretum. Ni eneo ambalo nchi hii ya Australia imelitenga mahususi kabisa kwa ajili ya upandaji miti. Kwa mbali unaweza kuona miti ambayo imepandwa, na miti hii imepandwa na viongozi kutoka nchi mbalimbali. Kuna utaratibu wa maeneo fulani ambayo yanatengwa kwa ajili ya viongozi hao wa nchi mbalimbali kupanda miti, lakini utaratibu mwingine ni wa kiongozi mmoja mmoja kuja hapa akapanda mti wa kumbukumbu. Ni moja ya juhudi ambazo zinafanywa na nchi ya Australia katika kuendeleza misitu, katika kuhakikisha wanatunza mazingira. Lakini pamoja na kufanya juhudi hizo, Rais Jakaya Kikwete naye pia amekuja hapa kwa ajili ya kupanda mti wa kumbukumbu katika juhudi hizo hizo, kwanza kuweka kumbukumbu, hasa ikizingatiwa kwamba Australia ni moja kati ya nchi marafiki wa bara la Afrika na marafiki wa Tanzania. Hapa Rais Kikwete baada ya shughuli kubwa ya kuzungumza na viongozi katika nchi ya Australia, hasa katika makao makuu hapa, uhusiano ambao sio tu utainufaisha Tanzania lakini pia Australia, kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ya kukuza uchumi.
Siku ya mwisho ya ziara ya Rais Jakaya Kikwete nchini Australia, ametembelea mji wa Newcastle ambako amealikwa na chuo kikuu cha Newcastle kwa ajili ya kumtunuku shahada ya heshima ya udaktari katika sheria iliyotolewa na chuo hicho kikuu, ikiwa ni nchi ya sita kumtunuku shahada ya heshima kutokana na mchango wake katika maeneo mbalimbali ya maendeleo, uongozi na demokrasia. Mkuu wa chuo hicho Paul Jeans amesema Rais Kikwete ni mfano wa kuigwa nchini kote na kwamba mchango alioutoa una manufaa makubwa kwa Tanzania na dunia nzima.
By the authority conferred upon me by the Council, I hereby admit His Excellency Dr. Jakaya Mrisho Kikwete to the degree of Doctor of Laws honoris causa. Side into the remarkable journey that Tanzania has undertaken since 1964, and in particular for raising the issues and the challenges you face, many of which you've addressed so successfully.
Tanzania imepiga hatua kubwa katika safari tangu mwaka 1964, hasa kwa kuzitambua na kuzifanyia kazi kwa mafanikio changamoto mbalimbali zilizoikabili.
In particular, I think we can relate to your very clear recognition of the need for education, the need for research and its application for the benefit of the country, but also for your approach towards equity in opportunity.
Na kwa kipekee tunaweza kukutambua wewe kwa uwazi kuhusu juhudi kubwa ulizozifanya katika kuimarisha elimu na utafiti kwa faida ya nchi, na hasa zaidi kwa juhudi zako za kuleta usawa katika fursa mbalimbali zilizopo Tanzania. Hakuna ubishi kwa mtu yoyote kuwa Tanzania itapata mafanikio, na Chuo Kikuu cha Newcastle kinawatakia mafanikio mema na kipo tayari kushirikiana nanyi katika safari hii ya mafanikio.
So I don't think there'd be anybody in this room that has any doubt that Tanzania will be successful, and it will certainly be successful with the best wishes of its many friends in Newcastle. And
Mkuu huyo wa chuo amesema Rais Kikwete ametunukiwa shahada hiyo kutokana na mchango wake mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya sio tu kwa Tanzania bali pia kwa dunia nzima, kwani mchango wake umetambulika na mashirika mbalimbali ya kimataifa yakiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Benki ya Dunia kwa ujumla. Rais Kikwete ni mkuu wa nchi wa kwanza kupokea digrii hiyo ya heshima kutoka chuo kikuu cha Newcastle, Australia.
As finance minister, he was internationally praised for his management of the Tanzanian economy and being the driving force behind Tanzania's extensive economic liberalisation, which has been applauded by the IMF and World Bank.
Alipokuwa waziri wa fedha, jumuiya ya kimataifa ilimtambua kwa mchango wake mkubwa wa kusimamia uchumi wa Tanzania na kuhakikisha kuwa Tanzania inapata ukombozi wa kiuchumi unaotambuliwa na mashirika ya fedha duniani ya IMF na Benki ya Dunia.
Under his presidency, inflation has dropped, the economy has grown, and Tanzania's foreign debt waived.
Wakati wa kipindi chake cha uraisi, mfumuko wa bei umeshuka, uchumi umekua na Tanzania imepata misamaha ya madeni.
A remarkable legacy of economic development and national liberalization. A graduate of the University of Dar es Salaam, President Kikwete holds honorary doctorates from universities in the US, Canada, China, Turkey, and his native Tanzania.
Pia kumekuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi. Akiwa mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais Kikwete ametunukiwa shahada za uzamifu za heshima kutoka vyuo mbalimbali vya Marekani, Kanada, China, Uturuki na Tanzania, na pia amepokea tuzo mbalimbali za kimataifa kwa kutambua mchango wake.
He has received a number of international honors and awards, including the United Nations Social Good Award, South-South Award for Global Health Technology and Development, and the Icon of Democracy Award from the Netherlands.
Akizungumza baada ya kutunukiwa shahada hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa ufafanuzi juu ya mambo kadhaa ambayo katika uongozi wake wa miaka 10 yamefanyika kwa mafanikio makubwa, yakiwemo ongezeko kubwa la shule za sekondari, shule za msingi na vyuo vikuu, upanuzi wa demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari, maendeleo katika sekta ya afya, ujenzi wa miundombinu hususan ya barabara, na pia akaeleza kuwa haya yote yasingeweza kufanikiwa kama asingeweza kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
There is no country we consider an enemy or hostile to Tanzania.
Hakuna nchi tunayoiona ni adui ama ina chuki na Tanzania.
We are at peace with ourselves and peace with everybody else,
Tuna amani sisi wenyewe na tuna amani na kila mtu duniani.
thanks to our diplomats.
Tunawashukuru wanadiplomasia wetu. Tuna uhusiano mzuri na taasisi zote za kimataifa za fedha ambazo zimekuwa zikituunga mkono kwa kiasi kikubwa katika harakati zetu za maendeleo.
We have good relations with all international financial institutions, which have remained critical supporters of our development endeavors. We have been proactive and responsible members of the East African Community, the Southern African Development Community, the Indian Ocean Rim, the African Union, the Commonwealth, and the United Nations.
Tumekuwa wanachama waaminifu na waadilifu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC, Chama cha Ukanda wa Bahari ya Hindi, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa.
The two regional economic communities of East African Community and SADC have proven to be very beneficial to Tanzania.
Jumuiya mbili za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC zimekuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania.
Trade has been increasing, has increased phenomenally, and of course, and so has investments.
Biashara imeongezeka, uwekezaji umekuwa, na kutokana na hili zimechangia katika mafanikio makubwa yaliyorekodiwa na nchi yetu.
And in many ways, this has contributed to the strong economic performance that our country has registered. It is during this time that I also took a decision that Tanzania must also contribute to peacekeeping efforts of the United Nations.
Ni katika kipindi hiki ambapo pia nimeamua kuwa Tanzania lazima ichangie juhudi za kulinda amani za Umoja Mataifa. Tuna vikosi vya kulinda amani huko Lebanon, tuna vikosi vya kulinda amani huko Darfur nchini Sudan, tuna vikosi vya jeshi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
We now have troops in Lebanon. We have troops in Darfur. We have troops in the Democratic Republic of the Congo.
Tulikuwa na waangalizi wa vita huko Sierra Leone, Eritrea, Ethiopia na Liberia.
We had military observers in Sierra Leone, Liberia, in Eritrea, Ethiopia, conflicts.
Ninayo furaha kwamba nitakabidhi ofisi wakati ambapo diplomasia ya nchi yetu imetuweka mahali pazuri.
All in all, I'm deeply satisfied that I leave office at a time when we place Tanzania's diplomacy high on the world stage. Well, this is part of my story. There is so much to tell. There's so much to tell, but let me end here.
Hii ni sehemu tu ya historia yangu. Kuna mengi ya kuyaeleza, lakini acha niishie hapa.
And once again, thank you, Chancellor, Vice Chancellor, for the honor you have bestowed upon me and the people of Tanzania.
Kwa mara nyingine na kushukuru mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo hiki kwa heshima kubwa mlionipa mimi na watu wa Tanzania.
I also thank you for the opportunity to address this August convocation.
Nawashukuru pia kwa kunipa fursa ya kuhutubia katika mkusanyiko huu wa chuo chenu.
I shall always cherish this moment, for it has left an indelible mark in my mind and my personal history, my life, my personal history.
Daima nitakumbuka upendo na ukarimu wenu kwangu na kwa historia yangu.
Katika hafla hii ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa sheria katika chuo kikuu cha Newcastle, pamoja na kuusoma wasifu wake, wenyeji wa Rais Kikwete pia wamemwandalia burudani ya ngoma kutoka kundi la Wakakulanga na baadaye nyimbo zilizoimbwa kwa ustadi na mwanadada Bernadette Matias aliyesindikizwa na kinanda kilichopigwa na mmewe Philip Matias, ukiwemo wimbo wa Tanzania na Kupenda.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota
Baada ya kukamilika kwa hafla hii ya kukabidhiwa shahada ya heshima ya udaktari wa sheria, Rais Kikwete amekamilisha ziara yake katika mji wa Newcastle kwa kutembelea kitivo cha afya na dawa cha chuo kikuu cha Newcastle kiitwacho Hunter Medical Research Institute, yani HMRI, na baadaye akatembelea taasisi ya uhandisi na rasilimali ya madini na nishati, yani NIER. Pamoja na ratiba hii, Rais Kikwete akiwa hapa Australia amekutana na Watanzania waishio nchini hapa na kufanya nao mazungumzo. Katika hotuba yake kwa Watanzania hawa, Rais Jakaya Kikwete ameelezea hatua zilizopigwa na Tanzania kimaendeleo katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake, huku akibainisha safari ya nchi hii kuondoka katika kundi la nchi masikini na kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati, mafanikio katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu, barabara na maeneo mengine. Hata hivyo, Rais Kikwete amewakumbusha Watanzania hawa umuhimu wa kuiangalia nchi yao kwa kuhakikisha inanufaika na fursa za kimaendeleo zilizopo Australia, ikiwemo kuvutia wawekezaji na kuwaunganisha Watanzania na biashara ama ajira nono, jambo ambalo kwa sasa halifanyiki kwa ufanisi.
Nilikwenda Geneva pale nikamwambia Watanzania watafutieni kazi wenzenu. Wakikaa Senegali wanawaita wenzao, watu wa Mali wanaita wenzao. Sisi Watanzania wakipata kazi wachoyo wa ajabu. Hey! Kama imekaa kwenye mashirika ya kimataifa haya, ukienda huku huyu Msenegali, huyu katoka Ghana, huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Watanzania wako pale hawatafuti nafasi wenzao. Na sasa wenzao wakiomba wanasema this one no good. I know. Huko ndio nasema msisahau nyumbani, ndio hicho. Mko kwenye corridors of power, influence policy itakayosaidia kwenu. Hatuombi kingine zaidi ya hicho. Ndio ilivyo hivyo. Ndivyo ilivyo, hii lazima mfanye. Ndio manufaa nyinyi kuwepo huku. Kwa kutoa uwekezaji mnapeleka. Siku moja kuna mzungu mmoja alikuta kuna watu wafano wa Vietnam wanataka kuweza kwenye kuzalisha nini, vitu gani, vitu gani. Walikuwa wanataka kwenda nchi moja jirani. Kwa sababu alikaa kwa University of Dar es Salaam akasema, msiende huko. Twende Tanzania. Mimi kule rais yule namjua rais aliyestaafu. Nilipokuwa chuo kikuu aliwahi kuja kufungua jengo langu pale engineering. Akaenda kwa mzee Mwinyi akamwambia mzee Mwinyi kaniambia mie, nikamwambia waje. Wakuja pale. Sasa na programs pale vibrant na watu wetu pale. Lakini wale fikra yao wakasema kwenda nchi fulani. Yule akaja ajaribu kwa fikra. Sasa anafanya mzungu, mnashindwaje kufanya nyinyi wenyewe? Ili lazima mfanye. Huko ndio kusema msisahau nyumbani. Mkiweza kuwekeza ndio uwekeze. Hatuamini mna uwezo mkubwa, lakini wako wengine wana uwezo mkubwa wa kiuchumi. Na ukiweza kuwekeza wekeza, lakini pia uwekezaji sio mkubwa, unaweza kidogo, ila lazima upate mtu wa kuhakikishia kwa hakika wa kukusimamia kule. Ukimwacha mjomba na ndugu.
Mtazamaji, hadi hapo tumefikia mwisho wa makala hii iliyohusu ziara ya kiserikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyoifanya nchini Australia kwa mwaliko wa gavana wa nchi hiyo Peter Cosgrove. Bila shaka makala hii imekuwezesha kuyajua majukumu mazito ambayo usiku na mchana Rais Kikwete amekuwa akiyafanya akiwa nje ya nchi kwa lengo kuu la kuinufaisha Tanzania na Watanzania. Makala hii inapatikana kupitia tovuti. Tembelea tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz na uende moja kwa moja katika YouTube channel, ama waweza kwenda moja kwa moja katika YouTube na kukitafuta kipindi hiki, ama waweza kukipata moja kwa moja kupitia YouTube. Waweza pia kutembelea blogs mbalimbali. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.